Alipokuwa mdogo aliona wanaume wawili wanaingia jikoni kwa mama yake. Mama yake aligundua kwamba dogo kamuona, akafunga mlango kwa kono lake la kulia na kushoto. Dogo akataka kujua nini kinaendelea, akaenda kufungua mlango. Kabla mlango hujafunguka, babake akaja akamzuia. Kama usije kuingia kwenye chumba, sawa? Dakika chache baadaye wale wanaume wakatoka jikoni wakiwa na furaha sana. We mama ntilie, unajua sana kupika. Wakamlipa hela wakaondoka.
Mama, kwani umewauzia chakula gani?
Mwanangu Zii, ukiwa mkubwa ukimleta boyfriend wako utaelewa kila kitu.
Baada ya miaka 10 Zii alimleta mpenzi wake nyumbani kwao. Mama yake Zii akamwekea nyama special boyfriend wa mwanae. Mwamba alivyotafuna nyama, miundombinu ya sura yake ikabadilika ghafla.
Zii, kalete kinywaji.
Zii alipoondoka, babake Zii pia aliondoka, wakamwacha mama na yule jamaa peke yake. Bi mkubwa akasimama, akabusti vitu, akaanza kusogea mbele ya yule mshikaji kimadaha. Bi mkubwa alimwambia mshikaji amfuate jikoni, mshikaji akakubali. Wakaondoka.
He, mbona chumba hakina mtu? Kwani wameenda wapi?
Baada ya dakika kadhaa mama yake akarudi kutoka jikoni akiwa amechoka sana.
Mwanaume wako kaniambia nikurudishie hii.
Zii alipokea zawadi kwa masikitiko makubwa sana kwa kuwa zawadi ilikuwa inaashiria kwamba mahusiano yao yamefika mwisho. Kesho yake asubuhi sana boyfriend wake alirudi.
Baby.
Usiniite tena baby, sijakufuata wewe, nimefuata chakula cha mamako. Mwamba akakimbilia jikoni. Zii alijaribu kumfuata, babake akamzuia, akamvutia pembeni. Hauruhusiwi kuingia kwenye hilo jiko, twende ndani. Ile anataka kuondoka, akasikia sauti ya vinanda na vinubi. Je, nini kinaendelea jikoni? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya masingle mothers. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi yao. Naomba subscribe, usipotaka usubscribe, simu ni yako, bando ni lako, sikupangi cha kufanya.